Usiku wa Jumamosi hii huko Saudi Arabia kutakuwa na pambano la uzito wa juu la dunia kati ya Anthony Joshua Mwingereza pamoja na Andy Ruiz Jr. Mexico. Pambano hili ni la pili ambalo litafanyika huko Saudi Arabia. Sasa kama unavyojua, katika mapambano ya ndondi huwa kuna mapambano ya utangulizi na yatakuwepo mengi kidogo kabla ya pambano lenyewe. Baada ya hapo litafuatia pambano la Andy Ruiz Jr. pamoja na Anthony Joshua. Hili ni pambano la kuwania mikanda minne ambayo ni IBF, WBA, WBO pamoja na IBO. Hili ndio pambano la usiku, Fight of the Night. Baada ya pambano la Andy Ruiz pamoja na Anthony Joshua, tutapokuwa tumeshamjua mshindi, ameshatangazwa, sijui atakuwa ni nani. Kuna mapambano mawili yanafuata baada ya hapo. Haya ndio mapambano ambayo kwao katika boxing wanaita float fight. Katika mapambano ya float fight kuna Watanzania wawili watazichapa, kila mmoja na mpinzani wake. Pambano la kwanza la float fight litakuwa ni la Mwingereza Hopey Price pamoja na Swedi Mohamed. Unaona hawa hapa, huyo mzungu ndio Hopey, alafu huyo mweusi mbongo huyo anaitwa Swedi Mohamed. Walikuwa na pima uzito siku ya Ijumaa huko Saudi Arabia. Hili ni pambano la raundi 4 tu, alafu la dakika tatu tatu. Raundi 4 mchezo umeisha, na ni uzito wa super bantamweight. Nimeangalia rekodi hapa. Kwa mujibu wa hizi rekodi, kwanza umri wa Ivan Hopey Price, yeye ni Mwingereza, umri wake ni miaka 19 na miezi 9. Alafu Mtanzania Swedi, yeye umri wake ni miaka 25. Kwa hiyo ni mkubwa zaidi ya mwenzake. Kwa mujibu wa rekodi za Swedi hapa ni kwamba yeye ameshinda mapambano 12, amepigwa 6, alafu ametoka draw mawili. Na wamemnukuu hapa Swedi akisema, nimejiandaa vizuri, sina pressure na pambano, nitamchapa Mwingereza kama napiga punching bag. Watanzania waondoe wasiwasi na mimi na wanitazame kwa wingi hiyo Jumamosi nitakapokuwa namchakaza Ivan, amesema Swedi kwa simu kutoka Saudi Arabia. Amezungumza na Mwanaspoti. Kwa hiyo hilo litakuwa ni pambano la kwanza la float, yale mapambano mawili baada ya pambano la Andy na Anthony Joshua. Pambano litakaofuatia ni la Diego Pacheco, huyu ni Marekani, pamoja na Seleman Saidi, yeye ni Mtanzania vile vile. Mtanzania wa pili usiku huo pia atapanda ulingoni kupambana. Sasa nimesoma rekodi za Seleman Saidi katika hii website ya boxrec.com, ni kwamba yeye amewahi kushinda mapambano 20 kwa knockout, alafu ameshindwa mapambano 15 na 8 kwa KO, kuangushwa chini, alafu ametoka draw mapambano 5. Yeye ana umri wa miaka 31. Amezaliwa mwaka 1988 tarehe 16 mwezi wa 3. Atapambana na huyu dogo, bwana mdogo Marekani ambaye anaitwa Diego Pacheco. Sasa tofauti ya umri ni kubwa sana kati ya Suleiman Saidi pamoja na Diego Pacheco. Pacheco yeye ana umri wa miaka 18, alizaliwa mwaka 2001, wakati Selemani yeye alizaliwa mwaka 1988. Bwana mdogo kweli kweli huyu atapambana na Mtanzania. Rekodi zake hapa naona yeye ameshinda mapambano yote 7 ambayo amewahi kupigana. Kwa hiyo sio wa mchezo pia, hajawahi kupigwa. Lakini tumeona Selemani yeye ameshadundwa mara 15, 8 zikiwa ni KO. Kwa hiyo hawa ndio Watanzania wawili watakaopanda Jumamosi hii katika ule uwanja ama ule ulingo ambao Anthony pamoja na Andy Ruiz watapigana. Wa kwanza ni Swedi Mohamed na Hopey Price, pambano la kwanza, alafu Seleman Saidi versus Diego Pacheco, pambano la pili, na lenyewe hili litakuwa la round 4 na ni la uzito wa super middleweight. Kwa hiyo tusubiri. Bahati mbaya ni kwamba wanasema float fights mara nyingi huwa ni pale ambapo watu washaanza kuondoka uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukawa wanapigana wakati ambapo uwanja ama arena imebaki nusu ama iko empty kabisa. Nyinyi mnakuwa mnapigana tu pale, lakini wengi watakuwa washaondoka kwa sababu lile pambano kubwa ambalo walikuwa wanalisubiria lishamalizika. Lakini kiukweli ni kitu kizuri pia, kwa sababu unaona sasa hivi tunawazungumzia hapa, nimeona katika websites nyingi pia wana majina yao yametajwa. Kwa hiyo nadhani hawatatoka kapa. Swedi Mohamed pamoja na Seleman Saidi watatoka walau na kitu, achilia mbali pesa watakaolipwa pia.
Tanzania on the map katika pambano la Anthony Joshua pamoja na Andy Ruiz. Tupo na sisi, sio? Basi ni unaona kabisa kwamba kuna ulazima kulitazama pambano hili. Utalitazama ukiwa wapi? Hebu niambie hapa katika sehemu ya comment.